Hebu tusikize yanayoendelea katika kaunti ya Nakuru ambapo wahudumu wa afya wametishia kugoma. Asiba.
Na studio tunapata kwa njia iliyo sawa kutoka afisi za seneta wa jimbo la Nakuru, ambapo wahudumu wa afya vile unavyoona kando mwangu ni kwamba wamekuwa hapa wote wakiwa na lalama za kutolipa miezi mitatu, na pia kuna mengine ambayo tutaweza kuzungumza na wakilishaji wao, pengine watupe ni nini hasa wanacholalamikia. Na kwa moja kwa moja tukianza tu kwa kujitambulisha, useme pengine nafasi yako ni ipi katika kikundi hiki na mambo yapi mnayolalamikia?
Kwa majina naitwa Emavelin Ondaro, mimi ndio chairperson wa Contracted Staffs 2016. Sababu mimi ni nurse. Kitu ambacho imetufanya tukuje hapa leo, tumekuwa na mashida kutoka 2016. Tumekuwa tukipata salary delay for some time. Now it is like 4 months, no salary, no communication from the county government. We've been going visiting all the offices, but no feedback has been done to us or any communication. My people have been evicted from houses. Their kids are not going to school. But every time we visit each office, we are told that we are going to get a memo for communication, even our payment.
Ningependa kusema malalamishi yamefika na yamefika ofisi ambayo inastahili, kwa sababu hiyo ofisi ndiyo mnyapara wa kazi ya kaunti, na kama kuna wananchi ambao hawajatosheka na utendakazi wa serikali ya kaunti, njia moja ya kuwasilisha malalamishi yao ni kupitia kwa seneta ili aweze kufanya kazi yake. Na hiyo ofisi inafunguliwa kwa kila mtu na tumewakaribisha kulete malalamishi yao, na ni malalamishi ambayo yako na uzito. Kama mtu amekaa miezi 3 bila mshahara, ni malalamishi ambayo yako na uzito, na mimi niko na uhakika seneta atachukua haya malalamishi kwa uzito ambao unastahili. Asante.
Studio, vile mlivyosikia kutoka kwa wahudumu hao na pia yule mwakilishi wa seneta wa jimbo hili akiweza kutilia mkazo ni pengine masala yepi ambao wameweza kuyazungumzia hapa, ni kwamba leo tunapojadili studio masala ya niseme ya afya katika nchi nzima, Nakuru si hawa wahudumu peke yao. Pia mwezi jana kulikuwa na hali kama hii ya madaktari ambao pia walilazimika kushiriki mgomo kidogo ili mashtaka yao yaweze kusikizwa, na baadaye yaliweza kusikizwa, na tuacha tuone iwapo hawa wahudumu pia wataweza kusikizwa na shida zao ziweze kutekelezwa. Kutoka jimbo la Nakuru kwako studio, jina ni Evans Asiba.